Ishi bila wasi na Red Relax kutoka Vodacom. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red.
Vodacom.
Leo tulikuwa nataka tuwafahamishe kwamba kuna siku ya kuadhimisha kidunia, siku ya CP duniani, yani siku ya mtindio wa ubongo duniani, ambao huwa anafanyika Jumatano ya kwanza ya kila mwezi wa 10. Na mwaka huu itafanyika siku ya Ijumaa tarehe 6. Tumekusudia maadhimisho hayo yatafanyika kwenye viwanja vya Mji Mwema Kigamboni, na kama ikithibitika na mgeni rasmi akakubali mwaliko wetu, atakuwa mkuu wa mkoa wa wilaya ya Kigamboni Mheshimiwa Mgandilwa. Kwa hiyo tumekuja kuwafahamisha ndugu waandishi wa habari juu ya maadhimisho hayo ya kitaifa, na yanafanyika dunia nzima, nchi mbalimbali duniani wanafanya maadhimisho hayo. Lengo kubwa ilikuwa ni kuleta ufahamu, kuiambia jamii juu ya tatizo au changamoto ambazo watoto pamoja na wazazi wao wanazozipata kutokana na athari ambazo wamezipata watoto kwa inayojulikana kama mtindio wa ubongo au cerebral palsy. Inakadiriwa kwamba duniani kuna takriban watu 500 wanaougua ugonjwa au wana matatizo hayo yanayoambatana na cerebral. Kwa kama nilivyosema, mwaka huu tutafanya na maeneo ya Mji Mwema, kwenye shule ya msingi Mji Mwema, kwenye viwanja ambako kuna ofisi za mkuu wa wilaya, na tunatarajia mkuu wa wilaya Kigamboni atakuwa mgeni rasmi. Chama cha watoto wenye wazazi wenye watoto wenye ulemavu kilianzishwa mwaka 2013 na kilipata usajili kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani kwenye Civil Society Organization, na kina namba ya usajili zipo kwenye hizo taarifa ambazo tumezitoa. Kwa hiyo tunawaomba waandishi wa habari tuwajibike kwa mje kwa pamoja kuja kuhakikisha tunapeleka hizi taarifa kwa umma.
Katibu wa chama, lakini vile vile na mtoto mwenye ulemavu. Ulemavu wa mtoto wangu ni ulemavu wa akili. Hivyo basi, mama na mtoto mwenye ulemavu, napenda sana sana hapa naona waandishi wa habari mabinti. Kwa kweli changamoto tunayoipata hasa upande wa kina mama ni kubwa mno. Changamoto kwanza ya kwanza, unapokuwa na mtoto mlemavu, unapopata mtoto mwenye ulemavu, unapoona kwamba huyu mtoto wangu ni tofauti na wengine, kwanza unaathirika kisaikolojia kama mzazi. Sasa bahati nzuri upate mwenza ambaye anaelewa nini kimetokea, utafarijika. Lakini ukimpata mwenza ambaye yuko tofauti na wewe, ambao wewe umeshapata umelikubali kwamba mtoto wetu ni mlemavu, yeye akawa ni tofauti, changamoto kubwa unaipata. Na moja, yule mzazi atakuacha, utabaki peke yako unahangaika na mtoto. Vile vile jamii ambayo tunaishi, uelewa kujua kwamba huyu mtoto, huyu mama aliyompata sio kwamba labda amefanya ushirikina au kuna sababu nyingine. Hizi ni sababu ambazo zimetokea labda za kimaumbile za Mwenyezi Mungu, limetokea umepata hilo jambo, huwa hawaelewi. Kinachofuata wewe unatengwa. Hata kwenye majumba ambayo tunaishi yani unyanyapaa unakuwa mkubwa. Kwa hiyo wazazi wenye watoto wenye ulemavu tunanyanyapaliwa. Tunanyanyapaliwa na jamii, unanyanyapaliwa na familia yako. Hata upande wa familia yako yule mtoto anakuwa ni mtoto wa kwako. Uwe unaumwa, uwe mzima, wewe ni wa kwako, hakuna msaada unaotokea. Vile vile changamoto nyingine ambayo unayoipata, kwa mfano labda mama amepata yule mtoto ambaye labda umri wake yeye ni mdogo, akawa labda ni mtoto wake wa kwanza. Hapo hapo fikiria yule ambaye amepata naye mtoto amemtenga, amekimbia. Unategemea ataishi vipi yule dada, yule mama mwenye yule mtoto? Kinachofuata vile vile anaathirika hata yeye kupata haki zake za msingi. Itakuwa ngumu sana, labda akatokea mtu mwingine labda katika kumuoa. Maana atakaa atafikiria. Hata akimpata mtu akishamwona, hey, huyu mama ana mtoto huyu, ana mtoto huyu mlemavu, upatikanaji wake wa kumpata mtu mwingine ambaye yeye aweze kuendeleza maisha yake kama binadamu, kupata haki zake za msingi unakuwa mgumu. Kinachofuata kwanza atafikiria labda anaweza akampata yule baba akamnyanyasa yule mtoto wake. Kwa hiyo katika kile kipindi chote anakaa sasa, hapa nikimpata mwenzangu mwingine ambaye mtoto si wa kwake itakuwa ngumu. Kwa hiyo anaathirika katika kupata haki zake za msingi. Vile vile unyanyapaa mwingine unakuja hata kama umembeba mtoto wako au kama mwingine ana uwezo wa kutembea, hata wale wapita njia unapokwenda naye, kila mtu anaacha shughuli zake anakuangalia wewe.
Yani wanaona kitu tofauti. Sasa hapo kwa ujumla ninachosemea kwamba elimu ipatikane kwa jamii, kujua kwamba hawa watoto wapo na ni binadamu kama wa kawaida, na huyu aliyokuwa naye sio mtu tofauti, na hakuna kingine. Haya yametokea kwa uwezo wa Mwenyezi.
Ishi bila wasi na Red Relax. Jiunge na vifurushi vyetu vya Silver, Gold na Platinum na utapata dakika nyingi za kupiga mitandao yote, SMS na MB pamoja na dakika za kupiga simu nje ya nchi. Kifurushi chako kinapoisha, una uwezo wa kufanya kijinunue au kijirudie chenyewe upya, huku dakika, SMS na MB zako ambazo hazijatumika zikihamishiwa kwenye kifurushi chako kipya. Si hayo tu, ukinunua kifurushi cha Red utaweza kufurahia huduma za app ya sokoni bure, taarifa fupi za M-Pesa bure, kipaumbele ukitembelea duka lolote la Vodacom nchini na ukipiga simu huduma kwa wateja na kuarifiwa ukipiga simu na kuikosa bure. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Red sasa, uishi bila wasi.
Ili usipitwe na matukio muhimu ya kitaifa na kimataifa, exclusive interviews za wasanii na wanasiasa maarufu, jiunge na familia ya Global TV Online. Kwa wewe mtumiaji wa kompyuta au laptop, fungua browser kisha search neno YouTube. Ikifunguka, andika neno Global TV Online na usearch. Baada ya kufunguka, subscribe na ujiunge nasi, kisha bonyeza alama ya kengele na usave. Hapo utakuwa umejiunga na utapata taarifa kwenye email yako kila kinachojiri Global TV Online papo hapo. Global TV Online, ulipo tupo mubashara. Katika kuhakikisha unahabarika na kuburudika muda wote, Global Publishers The House of Favorite Newspaper imekuletea application inayoitika kwa jina la Global Publishers. Ndani yake utakutana na shehena ya habari za papo hapo, kutazama Global TV, kuenjoy burudani ya muziki, kusoma magazeti yanayozalishwa na Global Publishers, vitabu vya kusisimua vya mwandishi na mtunzi Eric Shigongo na michezo. Vyote hivi viko kwa ajili yako kwenye application moja tu. Ni Global Publishers. Ingia sasa Google Play na App Store na udownload bure application hii ya Global Publishers, ufurahie na kuwa wa kwanza kuhabarika. Global Publishers, the house of favorite newspaper.